Ni sexually transmitted diseases ambazo wanafanyiwa hapa guiding and wanafanyiwa counseling and tests. Kuna accidents. Even many insurance companies wanaogopa kupeana kwa watu wa bodaboda insurance policies because ni high risk. Ukienda kwa hospitali ya government, utapata kuna special ward wametengea kando wana bodaboda because ni high risk. Wamevunjika miguu, wamehang miguu yake kule because of the accidents. So because of that frustration, tukasema, why can't we come up with a solution? Why can't we come up with an organization to help these people to curb this kind of a problem? So that is one of the biggest motivation yenye ilitumotivate tukuje nayo, na tukagundua kwamba kitu ambacho hawa watu wanakosa haswa sana ni information. Information. They lack information. So we want to provide information, one, and also we want to bring up the services closer to them. Sasa nazo nao wapate kwa karibu. Nationally, we want to do it in all counties. This is Kakamega chapter. We want to move. Most likely we are going to Vihiga as the next county. Then we go to Bungoma and Busia. So it's national. We want to get to all boda bodas in the entire country. Now, once we meet boda bodas in a particular county like this one, the information now starts spreading in the entire county as we move forth to others. Lakini kwa mfano hapa Kakamega County tuko na partnership, tuko na MOU na County Government of Kakamega ya kupeana hizi services and information to boda boda riders. So it's even much more easier up in Kakamega because tuko na partnership ambayo itatusaidia to move in all the wards in Kakamega County. But we are going out there next month, tuko Vihiga, preferably tarehe 19, tarehe 20, alafu kutoka hapo tutakuwa tunaenda kwingine. So it's a national expo. We want to move in nearly all the counties in this country. Target group, boda boda riders, tunawapatia priority because ni high risk. We are open to small scale business people, watu ambao wanafanya kazi jua kali, watu ambao hawako na formal employment, we are targeting them. Anybody, mtu yeyote yule, because this forum is open. Wewe ni mama, wewe ni baba, mzee, everybody, you are free, you are allowed to come and participate to take advantage of these services.
Yeah, my name's Zipporah Ombogo. I'm a worker, county government worker under the Ministry of Health. And for us to be here today, we've come to support this event or take advantage of the event that is happening here as a county under the Ministry of Health to offer free services to all who come. I've heard Shitanda mention that we have the boda boda riders activities, and also boda boda riders are men. So we also encourage all men to come for our services, whereby we have HIV testing for all who come for this activity or for this event. We also have what we call hypertension and diabetes screening, cervical cancer screening for females will be coming here. We have mental health, that is what we call psychological first aid. We understand, like, as a ministry, we have a population that is undergoing through a lot of stress currently with the current economic events that are happening in the county or in the country. Then we have quite a number of people undergoing stress. So we have our psychologists with us who will be doing a lot of mental health and stress exercises for people to understand themselves. When you are depressed, what do you do? Another activity that we are offering is TB screening. And if you come here and you are sick, we offer treatment. Any type of sickness that you have, then we are supporting the activity. So there's quite a number of treatments that is going on. So we have quite a number of our healthcare workers in this station that are offering all types of treatment. We also do COVID vaccinations. Remember, still COVID haijaisha. So we are on with COVID vaccinations. And if you missed any dose, you come and tell the provider that I missed, or you never received any COVID vaccine, then you are eligible for vaccination. So there's quite a lot going on. I've mentioned of TB screening. Currently, we have an upsurge of so many cases of TB, so the population is able to understand that it is important for them to take care of their own health. So, and owning your health is coming for such kind of events. Free services does not mean that these services are poor or they are bad services. So just we invite the entire population to come to Approved and receive these services as Shitanda has just mentioned.
So it's important for the population to know that these services are on for this day until evening hours. Targeting everyone who comes to this event so that they can receive any service they want. Yeah. Stand under HIV counseling and testing, there's a referral. There's a referral to our dispensary here, approved dispensary, whereby if anyone turns out to be HIV positive, you are counseled under stigma reduction, adherence, how to survive under or how to live with HIV positively, and also we link you to medication, of course. I understand that HIV medications are free countrywide, so we put you on medication. And not only HIV positive clients, we also want to link those ones who want any preventive measure. Like we have drugs that prevent one from getting or acquiring HIV, which we call pre-exposure prophylaxis. Those drugs are available here in the event, and in case you want to continue in another sub-county, then we link you to your sub-county of choice or to the health facility of choice so that you continue with prevention. Other prevention measures that we are offering in this field, we have quite a number of condoms. I understand during the World Condom Day, we saw that many people don't use condoms effectively, or they don't use condoms very well, or consistently and persistently. So we are offering the health education, or health education on how to use condoms and how you can prevent yourself from acquiring HIV. So those services are ongoing. Yeah.
So my name's Eric Bosire. I'm the director of We Reach organization. It's a community-based organization in Kakamega. What we are doing as an organization, in relationship to what is happening here today, is that we are organizing, we are having an ongoing tournament, football tournament, that is bringing all the young people together, so that we can be able to pass information, because one of the reasons as why we have organized for that tournament is because we have had a rise of
ikishirikiana pamoja na mashirika zinginezo kupitia kwa njia ya free medical camp. Kama unasikia sauti, nyote mnakaribishwa hapa ndani ya Primary School. Mambo na afya, mambo na afya. Yani leo wanasema ni free medical camp. Kama uko pale unasikia sauti, tuma ujumbe pale kwa jirani, tuma ujumbe pale kwa mtu wako nyumbani
especially those who are in primary schools and even high school, because that is where we have recorded high cases of teenage pregnancies. So we are using that football as a platform. It's like a safe space for them to come and maybe share their issues and even pull them away from doing these things in the community which may lead to teenage pregnancy. So we are doing that in conjunction with the association, and we hope that this event will be able to get these young people and so that now they can be able to get the services. Because as you can see, most of the services here target men, and the tournament is of the boys. So we want them to come in and also be counted and also even get the services that are being offered.
Kwa majina ni Mheshimiwa Sylvia Muteshi, nikiwa nominated MCA kwa chama cha ODM, mkaaji wa hapa Lurambi, na nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko ya convener, Mr. Shitanda, kuja kuona ni huduma gani ambayo inatolewa hapa siku ya leo. And ningependa kusema ya kwamba ile kitu ime let down hii camp leo ni sensitization ama mobilization ya wale ambao wanahitaji hii huduma, na kama leaders naweza sema tumefail kwa sababu kuna huduma mingi ambayo inatolewa hapa. Kuna ile ya health ya kupima magonjwa mbalimbali na pia kupewa referral to where you can be dealt with or assisted. Kuna Huduma Services, Huduma Center services zile ambazo ukienda kule kwa afisi zao itabidi ufanye nini, ugharamike na pesa, lakini hapa wanazitoa free.
Alafu kuna mambo mengi ambayo information kama ya wanabodaboda kuweza kupata insurance cover na vile wanaweza ishi. Kuna NHIF ambayo imekuwa ni shida kabisa. Wahudumu wa NHIF wako hapa kuwaambia jinsi wanafaa wakuwe registered, lakini tunaona ya kwamba watu wetu hawajajitokeza vile inahitajika. Kwa hivyo ninatoa mwito kwa wale ambao wananisikiza wako pale huko nje, zile huduma ambazo zinatolewa hapa si ati ni huduma substandard ati kwa sababu ziko free. Hapana, mimi mwenyewe nimeweza kufika hapa, nimeweza kutest, nimeweza kuangalia hata status ya inaitwa namna passport yangu through Huduma Services, ambapo ningeenda kule pengine ningeambiwa nilipe fedha fulani na hapa ni free. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru wale wote ambao wameleta hizi huduma na pia kuwahimiza viongozi wenzangu ambao wako kule nje ya kwamba tukiwa na huduma kama hii tuachilie ama tuwaeleze watu wetu wakuje wafaidike.
Mimi naitwa Lazarus Sifuna Juma. Mimi ni kiongozi wa wanabodaboda sub county ya Lurambi. Tuko karibu wanabodaboda 8,000, na huduma hii kwa hakika ni ya muhimu kwa sababu mwenyewe nimefika hapa, lakini ni changamoto kubwa ya kwamba huko nje ya wanabodaboda kufikia sasa walikuwa hawajapata habari, lakini ningependekeza hata ingekuwa kama siku 2 wangefaidika sana, kwa sababu habari haijawafikia vizuri. Na nawarai saa hii kama popote walipo wajitokeze wakuje kwa hii huduma, ni nzuri. Mimi nimekuwa hapa, nimeshughulikiwa mambo ya kitambulisho free. Nimeona huduma yenye iko hapa tunahitaji sana kama wanabodaboda. Kuna huduma ya afya, kuna afya ya akili, kuna NHIF, wakuelezee vile unaweza ingia, kwa sababu tuko na changamoto kama wanabodaboda huku nje. Huku nje wanabodaboda ndio wako at a high risk kwa kuumia na kuwa wagonjwa. Wakipata huduma kama NHIF hapa, watakuwa wako afadhali. Kama in case anapata kama ajali, anapata huduma ya matibabu nzuri, kwa sababu hatagharamika zaidi. Na pia ningependa waheshimiwa wetu wakuwe serious kufanya sensitization shughuli ikiwa kama hii, kwa sababu inapitia kwa ofisi yao, wanapatia kibali kufanya na watufikishie habari. Pia watoke kimasomaso, waweke mikakati haswa ya kuona ya kwamba wanabodaboda hawa wanapata hata NHIF. Itakuwa vizuri sana.
Asante.